Oh, mbona wananitafuta? Ni voice, ni kwamba tu tunakuwa tuna in and out.
Na unafanya nao kazi?
Mimi sidhani kama ni shida. Sidhani kama ni shida, labda wenyewe ndo waone kama ni shida kufanya kazi na mtu bana, kuna sababu mtu fulani yuko naye sawa.
Okay.
Ndio maana kila siku nilikuwa nikiulizwa bana, ugomvi wenu na Zuchu kama ni kitu cha kijinga, ni misunderstanding ya kijinga tu ambayo hata nikiongelea haito make sense.
That makes sense, okay. Lakini unatamani, una wish.
Mimi sina shida. Ikitokea sasa hivi Zuchu amenipa kazi, naenda, lakini kitu ambacho sitamani ni kuwa tied up na msanii mmoja kwa sasa hivi.
Okay. Oh. Kwa hata bwana Nasibu akatia mzigo akamwambia bwana Angel shikilia challenge hii hapa hii.
Yaani ile
Tunachapa.
kwa sababu nishakuwa huko, nishafanya kazi na huko, nishakuwa official dancer mtu fulani. Nahitaji nikuwe na mimi nifanye kazi na watu wengine. So
Na kesi hiyo ya Zuchu ndio imepelekea mpaka Diamond asikupe kazi au kwa Diamond imekaa tofauti kidogo?
no, ilikaa tofauti kidogo. It's actually fine. Uwezo kama Diamond ameanza kutoka kunipa mimi kazi. I don't know ni Diamond mwenyewe ama watu waliokuwa wanapewa kazi watafute dancers, kwa sababu mimi nilikuwa siitwi.
Okay.
Utakuta wenzangu ambao niko nao karibu wanaitwa, mimi siitwi.
Kwenye makomasava yale sijakuona kabisa.
Few years. Kwa muda mrefu kama miaka 3 before Zuchu, niache kufanya kazi na Zuchu. Muda mrefu sana nilikuwaga siitwi kwenye kazi za Diamond.
Okay.
Toka yani mpaka mwenyewe nilikuwaga nasikia bwana bosi hakupendi. And I was like, why? What did I do?
Maskini.
Lakini nikaja kujua kwamba watu wa karibu ni wabaya sana. So I don't know walimwambia ni exactly wanakanyagia for no reason.
Kuna watu walikuwa nakukanyagia sana.
Mtu anakuja kuambia, hey, say big hakukubali. I'm like, bro, nimefanya nini? Nimefanya nini? Baadaye nikaja kugundua ni misunderstanding za kijinga sana.
Okay, na hujawahi kutafuta muda wa kumtafuta kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamefanya si tukujue pia, sawa jitihada zako lakini pia
No, sina shida na Diamond at all. Sometimes message moja mbili tatu kwa DM inatokea hiyo. We don't have problems.
Okay.
Yeah, alafu kuna, yeah, we don't have a problem. I feel like tuko sawa. Ni watu, trust me, ni watu ambao wengi wao sasa hivi hata hiyo sehemu hawapo.
Okay. Yeah, sure.
Hawapo.
Sure.
So me, I don't blame Diamond wala Zuchu wala mtu. Pia hata Zuchu kimoja wapo kilichompelekea kuona labda kama mimi ndo nina shida kuliko wenzangu wote, kwa sababu kwenye baby shower tulikuwepo wote.
Mlikuwa wengi. Okay.
Lakini kilichopelekea kuona hivyo ni kwamba aliambiwa mimi snitch. Baadhi ya watu walimwambia mimi ni snitch.
Okay, do.
Na aliniambia, akaniambia kila anayemuuliza na ananiambia Angel no snitch. I'm like, how?
Maskini.
Nikasema sawa, if kama unaona hivyo ni sawa, mimi siwezi kulazimisha.
Noma sana.
Yeah.
Noma sana, noma sana. Unamvalue vipi dansa mkubwa? Huyu ni dansa mkubwa. Huyu si dansa mkubwa. Kibongo bongo lakini kwa maana Tanzania.
Mimi naangalia skills, siangalii, naangalia skills kwa sababu siku hizi kuna madensa wengi ambao skills zao ni ndogo lakini wana numbers. Watu wengi wanapenda kuangalia numbers, lakini kwenye dancing huangalii numbers. Unaangalia skills za mtu, anajua kutengeneza choreography, anajua kucheza, anajua kufanya vitu. Huyo ndo naweza nikamvalue ni dancer mkubwa. Lakini vingine hivi naweza kusema ni
Kwa wale wanaandika DC wale ni watu noma sana kwenye upande wako.
sio wote.
Okay.
Kwa sababu kuna DC nyingine ni nyepesi ambayo kila mtu anaweza kucheza.
Okay.
I don't think wale ni professional when it comes to DC. Watu wengine hata hawajui maana ya DC ni nini.
Okay.
Trust me, kuna watu hawajui DC ni nini. So mimi nikiona DC nzuri najua we, hii DC nzuri.
We noma.
Lakini kuna DC nyingine zinatengenezwa na TikToker
Za kawaida tu.
za kawaida, nafanya 1 2 3 DC inaenda viral.
Cha cha cha. Okay. Uko comfortable kufanya kazi na Marioo au bwana mkubwa Alikiba? Wapi ambapo uko comfort sana? Kishikaji tu tunapiga story.
Kote siko comfortable, trust me. Nimefikiria.
Unamwaga mchele kwenye kuku wengi.
I'm not saying kufanya kazi nao kama wasanii niko very comfortable sana.
Okay.
And I feel like wote nina ukaribu nao to that point, kwa sababu mimi nimepeleka kazi yangu, wameona Angel anaweza kufanya 1 2 3. So wananiamini kwenye huo upande.
Okay.
Lakini nakuwa siko comfortable kwa sababu kuna, unajua hawa watu tayari wana watu wao ambao ni dancers kama mimi. Mimi ni mwanamke.
Sure. Sure.
Kwa hiyo kuna muda nikiingia kwenye hiyo njia naona watanionaje?
Kama anaobania riziki hivi.
You get. So kuwa uncomfortable kuna kuja hapo. Lakini mimi na wasanii sina shida na wote.
Okay.
I'm okay.
Okay. Nani anayekupa mchongo sana kati ya Alikiba na Marioo? Ehe! Leo leo leo.
Nasema wako 50 kwa sababu Mario hanipi sana show za stage, lakini mara nyingi ananikumbuka kwenye promotion, music video.
Okay.
Na huwa sometimes namtafutia dancers nje, namfanyia promotion hivyo na choreography. Same Alikiba anafanya hivyo, lakini pia Alikiba huwa nasafiri naye. Nimeenda naye Kenya twice.
Wow. Do.
Show nyingine zilikuwa ni private, ni vile tu nyinyi hamkuona, zilikuwa private shows.
Okay.
Yeah, so nimeenda naye kama mara mbili.
Unaenda naye Kenya wewe na dancers wako au unaenda Kenya na dancers wa Alikiba?
Kuna moja tulienda na dancers wa Alikiba, kuna moja nilienda mimi kwa sababu kwenye show wali request pia tuende dancers wengi wa kike.
Okay.
So niliondoka huku na dancer mmoja wa kwangu wa kike, alafu kule tukaongeza wengine Kenya.
Okay.
Lakini show ya mwisho ambayo tulifanya New Year, tulienda na dancers wake, tukaongeza na kule, na mimi nikaenda pia na dancers wangu mmoja.
Okay. Tumalize ya mwisho mwisho hii. Kitu gani ambacho Angel akikiona au akikitafakari kwenye hii field anabaki tu anasikitika hivi,
Malipo.
ambacho ushawahi kukifanya? Okay, sawa, ni malipo.
Okay, ambayo nishakifanya. Nishakifanya mimi nikakisikitikia kwenye field yangu.
Yeah.
No, sina regret zozote. Mimi naamini kila sehemu ambayo nimepita ni hata kama nikutana na changamoto ni njia mojawapo ya mimi kujifunza, kujua na kuwa mkomavu kwenye industry.
Okay.
Ambayo changamoto mimi naionaga ambayo ilikuwa inaniumiza sana ni kwamba payment kwenye dancing ni ndogo sana. Lakini I know that one sijaipitia, sijaifanya mimi. Lakini dancers malipo yao ni madogo sana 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 sana. Sana sana.
Okay. Okay.
I'm not saying watu hawalipe si millions of money, lakini wajaribu tu kuangalia kwa upande mwingine. Hawa watu wanahitaji kuflex life kama nyinyi, sio tu kuflex, waishi maisha comfortable.
Okay.
Nyinyi kila siku mnanunua magari, wasanii wananunua magari, wanajenga nyumba, lakini dancers unamkuta yupo kwenye maisha yale yale, kila siku anakaa kwenye kile kile chumba kimoja, hana gari, havai vizuri, anasafiri na wasanii kwenda nchi mbalimbali, lakini akirudi bado anahangaika na chumba kimoja huko na godoro liko chini. So wasanii tu wawalipe vizuri. Japo mimi mwenyewe nishapitia hizo.
Okay.
Nishapitia hivyo, lakini kwenye dancing, kwenye industry kama industry, kusema kufanya kitu ambacho nikaona bwana hichi nikilikuja public na ninakijutia, sijawahi kufanya kitu kijutia.
Hujawahi. Wanawake siku hizi wanasema ngozi imegrow. Angel, nuru tunaiona currently. Uko very happy na uhusiano lako ambalo uko nalo?
No, I'm not dating anyone.
Why?
Siko happy. Ningekuwa mimi.
Mbona ufanani kama uko happy?
No, unajua mwaka huu nimepitia kwenye mahusiano. Nimepitia kipindi kigumu sana kwenye mahusiano.
Umekutana na makatili.
Sana. And then nimekutana na makatili kipindi ambacho I'm ready to give love. Yani natamani ku receive upendo kwa mtu.
Okay.
Nilikuwa nakaa nalia several times, nadhani nishajiposti nalia. Sana sana nilikuwa naangalia, okay, kila kitu kiko sawa kwenye maisha yangu, lakini nakosa yule mtu ambaye anasema this is my person. Huyu ni mtu wangu, why? Nimekosea nini? Yani utakuta na watu, lakini na watu wengi wananipenda, lakini kuna muda na feel mbona kama I'm lonely.
Yeah. Yeah, sure.
Nikasema au unachagua sana, ngoja ni compromise. Nijaribu kuwa na mtu ale.
Kwa mwaka hujachagua kabisa yani.
Labda nachagua sana, ngoja ni compromise. Nimekuwa na mtu nilikuwa naye lakini still bado the same thing. So kwenye hayo situation hiyo ilikuwa inaenda pabaya sana. Ningekuwa depressed totally completely yani, lakini nikajifunza okay, kuwa happy nikiwa mwenyewe, nikiwa na feel lonely na right now niko sawa. So I'm like.
Okay. Kama Angel yuko sawa na mimi niko sawa kwenye Batani leo. Mimi natoka kaka mkubwa Jeba kiongozi, niite Edi wa Batani. Inaitwa Furahi Day. Kikubwa ni kuenjoy na kupiga story na Angel Nyigu. Asante kwa muda wako pia, lisali moja zuri kabisa, lakini pia asante kwa yule ambaye anzia chini, panda juu, anaitwa Shaving Store pale Sinza kwa Remi. Sema tu bwana, mimi nataka nivae kama Edi, alafu atakutolea kile ambacho unakiona hapa. Lakini pia asante kwa Hairstyle kwa maana ya The Luxury Room Barber Shop pale Mabatini Road, si ndio eh? Lakini asante pia kwa mwanangu mwenyewe anaitwa Da Vinci kwa kufanya uzuri wa clip na muonekano wa Batani, si ndio? Inaitwa Crown TV, alafu mimi ndo namaliza EV.
Crown Media.
Noma.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.